Yes, ukisikia upendo, ukisikia chuki kujitenga kabisa ama mafuta kujitenga na maji, ndio kipindi hiki ambacho imeonekana wazi wazi kabisa kwamba zile borders hazina maana tena, ile mipaka haina maana tena, ule utimu usokuwa wa msingi hauna maana tena kwa game yetu. Ni moja kati ya vitu ambavyo leo mimi binafsi ni siku ya pili nafurahia mambo yanayoendelea katika Bongo Flava. Siku nyingine ni siku ambayo nilimuona Mama Dangote pamoja na mwanae Esma Platnumz wakicheza wimbo wa Mocco Genius, hasa kwenye ile verse ambayo ameimba Ali Salehe Kiba ama King Kiba. Kwangu ilikuwa ni siku ya furaha sana kuona yes, tunaacha hata kama wanabishana ama wanashindana kwenye game, haimaanishi kwamba inaondoa ule utu, inaondoa ile ushabiki wa wazi, kwa sababu yes, ilienda viral sana na Esma aliandika kabisa kwamba jamani, huyo mkaka anaitwa nani aloimba huu wimbo, japo ilikuwa in terms of joking, kwa sababu wanamfahamu vizuri na walipokuwa wanaitizama lazima iandikwe majina, lakini wanasema tangu umetoka Mama Dangote amekuwa akiusikiliza kupita kawaida. Ni wimbo alioupenda sana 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 na anaupenda kupita kawaida. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kuona kwamba yes, kulikuwa na watu wakiamini kwamba kambi ya WCB haiwezi kaisikia wala kupitisha sauti ya Ali Salehe Kiba sehemu yoyote ile ya ishu zao, lakini imekuwa tofauti na mama alitubless kwa kuonyesha dhahiri kwamba yeye si mtu wa namna hiyo. Sambamba na hilo pia kupitia akaunti official kabisa ya dada wa Ali Salehe Kiba, mwanafamilia kabisa ya Kings Music, naye ametufanyia kitu kikubwa sana ambacho kama Konde Music Worldwide na wao na CEO wao wakaonyesha kulipa fadhila na kuonyesha yes, tumeona kilichofanyika, tunashukuru, upendo uendelee. Jana imeenda viral sana video ya Zabibu Kiba, huyu dada wa msanii Ali Salehe Kiba, lakini pia ni dada wa msanii Abdu Kiba. Huyu pia ni dada wa Kings Music kwa ujumla, kwa sababu ni familia ile. Lakini pia alionyesha wazi kwamba hana mipaka wala hawezi kuzuiliwa na hisia za utimu wala jambo lolote lile. Lakini kizuri ni kwamba asilimia kubwa ya Team Konde Gang pia ni Team Kiba, kwa ni watu ambao wanashare wa mashabiki. Sasa Zabibu Kiba ameamua kutuweka wazi kwamba yeye na yeye wimbo mzuri akiupenda, ngoma nzuri akipenda, kipaji kizuri akikifurahia, basi atatuonyesha. Na ndio maana jana akashare video akicheza Ameloa, bonge moja la challenge ambayo iliteka sana Instagram, imeteka TikTok na maeneo kadhaa, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Yeye kasema ya nini kujibania mie, wakati najua kabisa Makonde Konde Boy mwenyewe himself bwana Harmonize kafanya vizuri kwenye hiki kitu. Akaamua kumbless kwa kurekodi video akiwa anacheza Ameloa challenge, huku ikikumbukwa kwamba staili ya uchezaji Ameloa ilianzia kwa Harmonize na Kajala kabla hata wimbo hujatoka. Hivyo hata watu wanaokuja kushow ama kuonyesha kile wanachokifanya wanafanya kufuata kile kilichofanyika na Harmonize pamoja na Kajala, kiasi kwamba kama unawachukia hawa watu wawili huwezi ukathubutu ama huwezi ukajaribu kufanya hiyo challenge. Kwa kitendo cha Zabibu kuonyesha ulimwengu, kuonyesha umma kwamba yeye hana mipaka na wimbo mzuri, hana mipaka wala hana vizuizi vyovyote na Kings Music juu ya kuposti nyimbo kali, basi hii ameamua kuwa blessed Konde Music Worldwide. What a fantastic and good attitude to a human being, kwa sababu kila mmoja ana hisia na muziki ni hisia. Huwezi ukanilazimisha nipende kitu ambacho sitokipenda kisa tu upande fulani hauambatani nao. Ni kitu ambacho Kings wamebarikiwa na hawana jambo hilo. Sasa bwana, baada ya kufikishiwa, baada ya kuona, Makonde akasema wow, nini hiki? Mimi ni nani nipinge? Kwa nini nisionyeshe thamani na kushukuru kwa kilichofanyika? Na yeye akasema asante dada Kiba, asante da Zabibu Kiba, hakika umeonekana kuwa tofauti sana. Akairepost ile Insta story kwenye Insta story yake na akaiweka wazi kabisa ikijieleza kwa namna moja ama nyingine. Kiuhalisia tukiangalia Kiwango na idadi ya followers alionao Zabib Kiba na followers alionao Harmonize Instagram ni tofauti kabisa. Kwa post yako kwa pia kwenye ukurasa wa Harmonize ni njia moja nzuri sana kukutangaza, na si kukutangaza tu. Na ndio maana leo tunazungumza hapa, issue imekuwa kubwa kwa sababu wengi tunafahamu hizi zilikuwa ni timu ambazo ni antagonistic. Harmonize amejitahidi sana kukata hii bond, na ndio maana kipindi kile anatoka Kenya akaomba kupiga picha na Alikiba na akaiposti katika kipindi ambacho watu wengi walikuwa wanahisi mambo kama hayo hayawezekani, lakini Harmonize alifanikiwa na Alikiba alitoa ufafanuzi kwamba Harmonize ni msanii mwenzangu na anafanya vizuri. Alivyokuja nilipokuwa nimekaa, kaniomba tupige picha, tukapiga. Sikuona sababu na sikuona tatizo lolote la mimi kumkatalia picha, na kweli mpaka Alikiba amekuruhusu kupiga naye picha, basi hana tatizo na wewe, kwa sababu ukimzingua ni dakika sifuri hawezi kukunafikia. Nadhani angechanwa pale pale Harmonize kwamba siwezi kupiga picha na wewe, lakini kwa sababu anafahamu ni vijana, ni watoto ambao wamewalea wao wenyewe, so ni kitu ambacho aliamua apige naye picha, na kweli kili break the networks, kwa sababu kila page, kila ukurasa, kila aina ya vitu ambavyo huwa tunavifanya katika mitandao ya kijamii vilizungumzia ile picha. Hakika ilikuwa ni picha ya mwaka, ilikuwa ni bonge moja la picha. Lakini leo hii tunaona familia hizi zikija pamoja tena na kuanza kuonyesha kwamba yes, kumbe kwenye muziki ushirikiano unawezekana, jambo lolote linawezekana, na haimaanishi ukiwa upande mmoja basi upande mwingine huwezi kuutumikia, ama haimaanishi ukiwa upande huu wa pili basi upande mwingine huruhusiwi kufanyia kazi, kitu ambacho ni totally wrong na hakika hakiwezi kuzoeleka wala kufumbiwa macho. Mimi binafsi nimependezwa sana na trend ambayo imekuwa ikiendelea kama nilivyokujulisha, kuanzia Mama Dangote kucheza wimbo wa Alikiba, I mean wa Mocco Genius akiwa amemshirikisha Alikiba. Ni kitu poa sana kuonyesha kweli maisha lazima yaendelee hata kama kuna ushindani mkubwa sana kwenye game. Lakini leo hii Zabib Kiba kushiriki kwenye Amelowa Challenge pia kwangu ni furaha tosha kwamba yes, kumbe Tanzania tumeanza kurudisha ule umoja, kusapotiana na kuhakikisha tunafanya mambo yazidi kuitangaza Bongo Flava yetu. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, unaizungumziaje hii? Vipi wale haters watajisikiaje? Na kipi kifanyike ili tuendelee kuona video challenges zenye nguvu kama hizi? Kwa sababu kama wewe ni shabiki wa Konde Gang ukajirekodi video challenge, haina uzito, haina mshangao mkubwa zaidi kama ambavyo yule aliyekuwa anaisema Konde Gang, yule aliyekuwa anaidis Konde Gang atakaposhiriki kwenye challenge. Na ndio kitu ambacho tunakitaka, ifikie mahala basi dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi, dunia iwe sehemu nzuri ya watu kujivunia, dunia iwe sehemu nzuri kwa upendo. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe na turn on notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini kushare na ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.